Wa wilaya ya Mbulu, leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2024 ninakiri kukukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa uko salama, unawaka na kumeremeta, ndugu yangu shujaa mchapakazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Babati Lazaro Twange. Ninakuomba Mwenyezi Mungu akakulinde, akakusimamie pamoja na chombo hiki ili uweze kwenda kukimbiza katika halmashauri zako mbili kama mwenzako nilivyokuwa, kikiwa salama, na uende ukakabidhi katika wilaya ya Kiteto kadri Mwenyezi Mungu atakavyokulinda. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Lazaro Jacob John Don Twange, mkuu wa wilaya ya Babati, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2024 kutoka kwako Madam Veronica Kesi, mkuu wa wilaya ya Mbulu. Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unameremeta na unapendeza. Nakiri pia kupokea wakimbiza mwenge kitaifa sita, wakimbiza mwenge kimkoa, mratibu wa mwenge na timu yake, na viongozi kutoka makao makuu wanaofuatana na mwenge huu wa uhuru, na watu wote muhimu wa kimkoa wanaokimbiza Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru 2024 utakapokuwa Babati utakimbizwa katika halmashauri mbili. Leo tarehe 15 mwezi wa 7 2024 tunaanza na halmashauri ya wilaya ya Babati. Mwenge utapita katika miradi saba umbali wa kilomita 120 ukitembelea miradi yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 71 milioni 243 shilingi 967,000 na shilingi 911. Siku ya tarehe 16 mwezi wa 7 2024 mwenge utakimbizwa halmashauri ya mji wa Babati ukitembelea miradi nane yenye jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 922 shilingi 125,385 na senti 57. Halmashauri ya mji wa Babati mwenge utakimbizwa hadi utakapofikishwa katika halmashauri jirani ya Kiteto ukikimbizwa jumla ya kilomita 220.8. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Dharura ya mradi wa ujenzi wa maabara tatu za sayansi katika shule ya sekondari The Target kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa wa mwaka 2024 ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, tarehe 15 mwezi wa 7 2024. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tunapenda kuwapa pongezi za dhati kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru sambamba na kuweza kufika katika shule ya sekondari The Target iliyoko katika kijiji cha Moya Mayoka, kata ya Magara, tarafa ya Mbugwe, halmashauri ya wilaya ya Babati. Shule hii ilianzishwa mwaka 2021 na ina wanafunzi 381, wavulana 181 na wasichana 200. Utekelezaji na gharama za mradi. Mradi huu wa ujenzi wa maabara tatu za sayansi katika shule ya sekondari The Target ulianza tarehe 17 mwezi wa kwanza 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 7 2024. Mradi huu unafadhiliwa na And Beyond Limited chini ya Africa Foundation na unatekelezwa kwa njia ya mkandarasi kwa kushirikiana na mfadhili, viongozi wa halmashauri za vijiji, shule na wataalamu kutoka halmashauri. Mradi huu unagharimu jumla ya kiasi cha shilingi milioni 233,914,500 na mpaka sasa uko hatua ya ukamilishaji. Mradi huu umegharamiwa na mfadhili ikiwa ni pamoja na miundombinu yote ya shule hii kasoro madarasa mawili ambayo yamegharamiwa na serikali kuu. Faida za mradi. Kupitia mradi huu wa ujenzi wa maabara tatu za sayansi itawezesha walimu wa sayansi kufundisha wanafunzi kwa vitendo, Na kuboresha mazingira ya kufundisha na ujifunzaji zaidi, kwani wanafunzi wanapenda kusoma kwa vitendo zaidi, kitu kitakachowezesha taifa kupata wataalamu wa sayansi baadaye.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja kuona hapa utekelezaji wa ujenzi wa maabara hizi tatu za sayansi katika shule yetu ya sekondari ya The Target ambayo inatekelezwa na wafadhili ambao wanatokana na tasnia ya ukarimu pamoja na utalii. Na hayo ni majawabu yanayotokana na uhifadhi na utalii katika maeneo yetu haya. Kwa sasa hii inaweza ikaleta picha kubwa ya kwamba uhifadhi na utalii, tunapoendelea kuzungumza masuala ya kuhakikisha kwamba maeneo hayo yaliyotengwa yanaendelea kuhifadhiwa vizuri, majawabu yake ni haya ambayo tunayaona, namna ambapo wanaweza kupata faida na wanarudisha kwa jamii. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo hapa kufundisha na kuelekeza masuala ya utalii na uhifadhi kuzingatia, kazi yake ni rahisi kwa sababu majawabu yanapatikana na yanaonekana kwa macho na jamii inafaidika kutokana na hayo. Mwenge wa Uhuru oye! Na hiyo ndio ilikuwa tafsiri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa akiendelea kuifungua nchi yetu ili kuhakikisha watalii wanaongezeka, lakini pia wawekezaji wanaongezeka na kutengeneza mazingira rafiki ya kufanya shughuli hizo kwa kuhakikisha kwamba taasisi zote wezeshi za ufanyaji wa biashara, uwekezaji, utalii na kila kitu zinakuwa rafiki ili wawekezaji waweze kuvutika na kuona sehemu salama ya kuweka mitaji yao ni ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninyi viongozi wetu mmeyatafsiri hayo kwa vitendo, kutengeneza mazingira hayo ndani ya wilaya yetu ya Babati na mkoa wetu wa Manyara, na ndio maana sasa matokeo yake yanaonekana namna hii. Mwenge wa Uhuru oye! Miundombinu hii iendelee kutunzwa vizuri, kwa sababu tukiendelea kuitunza ndio itaendelea kuleta encouragement, itaendelea kuleta taswira nzuri kwa wawekezaji kwamba sasa kumbe tukiweka kitu kinaendelea kutunzwa na kuleta faida kwa kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekagua, tumeona utekelezaji wa mradi huu na Mwenge wa Uhuru hapa utaweka jiwe la msingi ili sasa maabara hizi zimalizike, maana tunaambiwa zipo 80%, bado 20%, ili watoto waingie katika maabara hizi wajifunze vizuri masuala ya sayansi, ili kesho na kesho kutwa tupate wanasayansi wazuri kabisa wakitokea hapa The Target Babati. Mwenge wa Uhuru oye!
Ni klabu ya mapambano dhidi ya rushwa. Sisi tunaamini kwamba watoto wangali wadogo wakipandikizwa uelewa na falsafa ya kuelewa kwamba maisha bila rushwa, utumishi bila rushwa unawezekana, wataendelea kuwa wazazi bora baadaye wakiwaelekeza watoto au Mwenyezi Mungu akiwapa nafasi zozote, wataelewa wanatakiwa kutoa huduma bila kudai rushwa, lakini wao watakapokuwa wanataka huduma wataelewa kwamba huduma ni haki yao, hawatatoa rushwa. Tumeendelea kutembea na falsafa hiyo na tunashukuru Mwenge wa Uhuru wakati wote umeendelea kutusimamia na kutusisitiza tuendelee kupandikiza taaluma hiyo kwa watoto. Nikukaribisha sasa kwenye hii ratiba ya klabu ya wapinga rushwa, usikie kidogo na ikikupendeza uweze kutuzindulia. Tafadhali karibu.
Muhimu jenga taifa, kutunza yetu mazingira. Shiriki hii, chaguzi hii, wa serikali za mitaa. Muhimu jenga taifa, kutunza yetu mazingira. Shiriki hii, chaguzi.
Safi. Target safi. Alhamdulillah. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunawashukuru na kuwapongeza watoto hawa wa klabu ya wapinga rushwa kama vile vile ambavyo wewe mwenyewe umeeleza hapa, na ndivyo hivyo hivyo ilivyo imani ya serikali, na kwamba mambo haya yakifundishwa mapema yanatusaidia sana kwenye kuzuia rushwa kwenye taifa hili na kuondoa kabisa tabia ambayo imejitengeneza kama utamaduni wa kawaida wa kuona kwamba vitendo vya kutoa na kupokea rushwa ni kama ni haki ya watu hivi. Mwenge wa Uhuru oye! Tabia ambayo imeendelea kumea, lakini serikali inaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuichomoa hatua kwa hatua mpaka itoke kabisa kwenye mioyo na fikra za Watanzania, na tunaendelea kufanikiwa sana. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo sisi tumefurahi kusikia jumbe mbalimbali ambazo watoto hawa wameziwasilisha kupitia sanaa ya uimbaji. Wameeleza masuala ya rushwa na madhara yake, lakini pia kuendelea kuhamasisha kwamba jukumu la kuzuia rushwa si la mtu mmoja, bali ni jukumu letu sisi sote kwa pamoja yetu, ya kwamba ili rushwa iweze kutokea lazima kuwe na pande mbili, wanaotoa na wanaopokea. Kwa sote tukikubali ya kwamba vitendo hivyo havikubaliki, kitendo cha rushwa hakiwezi kutokea. Sababu kama atakuwepo yupo mtu mmoja tu ambaye anataka kupokea rushwa lakini hayupo anayetoa, maana hiyo rushwa haitatokea. Lakini pia akiwepo yule anayetaka kutoa lakini anayepokea hayupo, maana hakuna rushwa ambayo itatokea. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo nataka tujielekeze huko kwenye kuzuia kuliko kwenye kupambana, sababu madhara na gharama ya kupambana ni kubwa kuliko gharama ya kuzuia, na ndio maana inaendelea kufundishwa mashuleni huko. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutaizindua rasmi klabu hii ili watoto waendelee kujifunza masuala hayo kikamilifu, ili waweze kuendelea kuwa Watanzania wazuri leo na hata kesho. Mwenge wa Uhuru oye!
Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Silo oye! Ndio kiongozi wa mbio za Mwenge bado kwenye kata ya Magara. Hapa ni kijiji cha Magara, hasa ndio makao makuu ya kata. Tunao mradi huu wa maji. Tunamshukuru sana Dr. Samia, eneo hili lilikuwa halina maji kabisa, lakini sasa kuna vituo vya maji 18 na watu wameanza kujivutia maji nyumbani. Ni ishara ya mafanikio, na hawa wote ni wanufaika wa matunda na kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru sana kwa kazi uliyoifanya, na naomba nikurejeshee kwa kuwa ratiba ni ya kwako, ili utuendelezee sasa kwa hatua inayofuata. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona utekelezaji wa mradi huu wa maji ambao Mheshimiwa Rais ameleta fedha milioni 801 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Mradi mkubwa. Tumepata taarifa pia za kwenye chanzo pamoja na kwenye tenki na hapa kwenye kituo cha maji ambapo vipo vituo vya maji 12, lakini pia wananchi wengine wameshaanza kuunganishiwa maji, zaidi ya wananchi 100 wameshaunganishiwa maji. Tumepitia pia kwenye nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha utekelezaji wa mradi huu, na kama ilivyo kawaida, serikali inaendelea kuelekeza manunuzi haya yafanyike kupitia mfumo wa kidijitali wa manunuzi ili kuweka udhibiti kwenye ugawaji na utoaji wa zabuni hizo kwenye uombaji wake, lakini pia kila mmoja aweze kuona vizuri ni yapi ambayo yamemtoa nje ya kupata hiyo zabuni kupitia kwenye mfumo. Tumeridhika kwamba kazi imefanyika vizuri na Mwenge wa Uhuru utaweka alama, lakini moja, ndio maana tulikuwa tunauliza hapa ambapo tumekuja, kati ya milioni 801 ambayo imeletwa na Mheshimiwa Rais, ni kiasi gani cha fedha kimetumika kwenye utekelezaji wa ujenzi wa hiki kichotea maji kimoja? Milioni 1,200,000. Sasa Mwenge wa Uhuru unataka kuweka alama. Maelekezo ya Mwenge wa Uhuru ni kwamba kibao ambacho kilitakiwa kiwekwe hapa kipelekwe kikawekwe kwenye tenki ili kuleta representation nzuri ya thamani ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameleta. Nimeona vizuri viongozi. Kwa hiyo kibao kihame Pelekwe kule kwenye tenki na kamanda TAKUKURU kwa kushirikiana na BSO tupate taarifa ya picha viongefu zikionyesha kwamba kibao kimehama na kimepelekwa kule kwenye tenki, ili kuleta picha ya uhalisia wa thamani ya mradi ambao Mwenge wa Uhuru umepitia milioni 801. Mwenge wa Uhuru oye!
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha wewe pamoja na msafara wako katika eneo la uzinduzi wa box culvert iliyopo barabara ya Magugu Kisangaji, halmashauri ya wilaya ya Babati. Mradi huu umetekelezwa kutokana na azma ya mawasiliano kati ya wakazi wa kata ya Magugu na Kisangaji. Lengo la mradi huu ni kuboresha miundombinu ya mawasiliano ya barabara na kuwezesha barabara ya Magugu Kisangaji kupitika kwa wakati wote wa mwaka ili kuchochea shughuli za maendeleo kwa wananchi wapatao 51,901 wa maeneo ya kata ya Magugu na Kisangaji. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, utekelezaji wa mradi huu ulifanywa na Wakala wa Barabara za Mjini na Vijijini TARURA kwa mwaka wa fedha 2022/23 kwa kujenga box culvert moja katika barabara ya Magugu Kisangaji ambapo uligharimu kiasi cha shilingi milioni 141,407,982 ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu. Mradi huu ulianza tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023 na kukamilika tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2023. Barabara hii itatumika kwa ajili ya usafiri wa magari ya abiria, mizigo na watembea kwa miguu kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya Babati. Hivyo barabara hii ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wa uchumi wa wananchi wa maeneo husika.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, fika sehemu ambayo umemtendea haki vizuri Mheshimiwa Rais, mambo yanakuwa sio mengi. Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la uzinduzi kama ishara ya kwamba daraja hili limezinduliwa rasmi.
Hadi hapa Ngolei, mwenge unameremeta, mwenge unawakawaka, mwenge mwenge.
Taarifa ya mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Ngolei kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024 ndugu Godfrey Eliakimu Mzava tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2024. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunakupongeza wewe pamoja na wakimbiza mwenge wenzako kwa kazi kubwa mnaoifanya ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru nchi nzima. Ujenzi wa zahanati hii ni utekelezaji wa sera ya afya ya taifa ya ujenzi wa zahanati katika kila kijiji ili kusogeza huduma za kiafya kwa wananchi. Utekelezaji na gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu ulianza kujengwa tarehe 30 mwezi wa 12 2020 ukiwa na jengo moja lenye sehemu mbili ambayo ni sehemu ya wagonjwa wa nje na sehemu ya huduma ya uzazi na watoto na vyoo vya matundu matano. Kwa mujibu wa makadirio ya gharama za mradi huu utagharimu shilingi milioni 170,548,942, ambapo mpaka sasa mradi huu umefikia katika hatua ya ukamilishaji na umegharimu kiasi cha shilingi milioni 103,872,385.
Mwenge wa Uhuru oye! Ngolei safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeiona kiu ya watu wa Ngolei ya kupata huduma za afya kwa karibu. Ndio maana baada ya kupata ile fedha kwenye kijiji wakaielekeza hapa milioni 70 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu na halmashauri ikaleta milioni 30. Lakini pia kupitia mfuko wa jimbo wameweka fedha hapa. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru kupitia ule kamati ya mfuko wa jimbo milioni 1,500,000. Yote ni kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata huduma za afya katika eneo la karibu kabisa, na nguvu yao pia imeonekana namna ambavyo walishiriki kwenye utekelezaji wa mradi huu. Na Mwenge wa Uhuru hapa utaweka jiwe la msingi, mradi huu ukamilike kwa wakati, ili ile kiu ya wananchi ya kupata huduma za afya iweze kukamilika, na maana yake hiyo kiu iweze kuisha kabisa ni kupata huduma za afya zianze kutolewa katika eneo hili. Mwenge wa Uhuru oye!
Kwa mhandisi na wote ambao wanasimamia tuongeze umakini na kasi, lakini tunapoongeza umakini na kasi bila kuathiri viwango na ubora wa utekelezaji wa mradi husika. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo ukamilike ili wananchi waendelee kupata huduma.
Mwenge, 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 mwenge tunaukimbiza, mwenge unang'arang'ara.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, karibu. Hapa ni kata ya Nkaiti, kijiji cha Vilima Vitatu, bado tuko halmashauri ya wilaya ya Babati. Hapa kuna mradi wa sekta binafsi ambao wamewekeza kiwanda cha kuchakata malighafi ya kutengeneza mbolea. Wilaya yetu tunamshukuru Mungu imebahatika kuwa na madini ya phosphate ambayo ni madini muhimu yanayotumika wakati wa kutengeneza mbolea. Kiwanda mama kiko eneo la Kizota huko Dodoma, lakini sisi tunashukuru uwekezaji huu umekuja mpaka kwetu, na hapa ndio eneo lao ambalo waliliomba na waliwafidia wananchi, na sasa wamewekeza plant yao hapa ya kuchakata phosphate. Ni wawekezaji kutoka nchi jirani ya Burundi ambao wamekuja baada ya serikali ya awamu ya sita kufungua milango na uwekezaji kuja. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao utaongeza ajira, mzunguko wa fedha na kipato kwa mwananchi mmoja mmoja. Karibu upokee taarifa, na ikikupendeza utatukagulia mradi wetu na hatimaye kutuwekea jiwe la msingi.
Tumekuja kuona ujenzi wa kiwanda hiki cha kuchakata phosphate ambao baadaye inakwenda kutengeneza mbolea. Tumepita kwenye miundombinu yenyewe, tumeona pia kwenye nyaraka maeneo mbalimbali, pia tumepita kukagua utekelezaji wa mradi wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe unafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kutengeneza mazingira hayo rafiki na wezeshi na kuendelea kuifungua nchi yetu, na jumuiya zote zinaendelea kushiriki kikamilifu kuziona fursa za uwekezaji ndani ya taifa hili, Jumuiya ya Afrika Mashariki, ya Afrika, lakini pia ulimwenguni kote kwa ujumla. Na hapa ndugu zetu ambao wapo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wa Burundi wakaona hiyo fursa ya kuja kufanya uwekezaji. Mwenge wa Uhuru oye! Tumepita baada ya kukagua, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi kwa kiwanda hiki, yale ambayo tumezungumza tuyapate kama tulivyoelekezana.
Jiwe la msingi ujenzi wa kiwanda cha kuchimba na kuchakata mbolea aina ya phosphate vilima vitatu cha Intracom Fertilizers Limited limewekwa na ndugu Godfrey Eliakimu Mzava tarehe 15 mwezi wa 7 2024. Mwenge wa Uhuru oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Mradi huu sisi kwetu tunautumia kama fursa pia kwa kuwawezesha kina mama kwa ajili ya biashara ya kutunza mazingira, lakini wakijitafutia kipato kwa ufugaji wa nyuki, kwa kuwa tunagawa mizinga ambayo wanaitumia kwa ajili ya kusaka asali, na eneo hili ndio maalum kwa ajili ya kazi hiyo, na kazi hiyo itatusaidia kuhifadhi eneo hili na kulitunza kwa ajili ya kutunza uoto wa asili.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, karibu sana wewe na msafara wako katika mradi huu wa utunzaji wa mazingira wa ufugaji nyuki wa vikundi vitano vya wanawake wa kijiji cha Ngole. Mradi huu umefadhiliwa na Asasi ya Watu na Wanyamapori TPW, ambapo lengo kuu ni kusaidia kulinda na kuhifadhi mazingira na kunufaika nayo kwa kupitia biashara ya mazingira endelevu ili kuongeza kipato na kuinua uchumi wa wanawake. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu wa ufugaji nyuki kwa vikundi vya wanawake ni mradi wenye jumla ya vikundi vitano ambapo kila kikundi kina jumla ya wanachama 20, hivyo kufanya jumla ya wanachama 100 wanaonufaika na mradi huu. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 8,725,000 zinazohusisha ununuzi wa mizinga 50, mavazi ya kinga, vishungi vya moshi, patasi pamoja na mafunzo ya ufugaji nyuki na ujasiriamali kwa wanachama wote 100. Aidha, kiasi cha shilingi milioni 1,300,000 kimetolewa kutoka kwenye michango ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 kununua mizinga 20 ili kuongeza idadi ya mizinga ambayo utaikabidhi leo hii kwa vikundi.
Tunatakia kila la heri, lakini sisi tunatamani mizinga iongezeke zaidi, maana tunaambiwa pale tunahitaji mizinga 200 lakini baada ya miaka 3, lakini mkifanya hii biashara vizuri mnaweza kuongeza mizinga hata 100. Umeelewa vizuri?